Azam FC tumemwona Ibenge ametua pale. Kitu gani kipya unadhani Ibenge atakuja kuwapa Azam FC, Edo?
Kitu cha kwanza ambacho Ibenge atawapa ni experience. Lakini Oscar, tunajiuliza, Ibenge ni solution ya matatizo ya kila siku ya Azam tunayosema? Azam ishafundishwa na makocha wengi wazuri. Wengi. Azam ishawahi kuchukua benchi la ufundi kutoka Spain. Ibenge atakuja kusolve matatizo yote ya msingi ya Azam ambayo Oscar, mimi na wewe kuna wakati tunayajadili, mwisho tunajiuliza sasa hapa tatizo lao ni nini? Linaweza likawa kocha. Yeah, of course linaweza likawa kocha au wachezaji wajitumi.
Yaani eh? Wachezaji.
Wachezaji wajitumi. Kiuwezo wachezaji wa maana Azam wapo. Ibenge kocha wa maana. Tusubiri na kuona next season labda anaweza kufanya nini. Lakini anachoweza kuwapa ni experience hasa katika ile michuano yako Oscar ambayo wanatolewa CAF.
Ndio.
Sababu Ibenge ni ambaye amefundisha kimafanikio sana michuano hii ya CAF, ana experience nayo.
Ndio.
Na Azam sio hapo next season katika hii michuano.
Unaona walau wakitinga hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho.
Wana uwezo, lakini kwanza wambakishe Fei. Waendelee kujenga timu around Fei. Kwa sababu anaingia Ibenge kwa mfano afu anatoka Fei. Si unanielewa hapo? Yaani unakuwa umeingiza kitu na umetoa kitu.
Kitu.
Unambakiza Fei, unaleta wa maana. Na kitu kingine ambacho Ibenge anapeleka Azam ni connection na wachezaji wa Kongo.
Kwa hiyo ile Congolese connection.
Connection kwa sababu yani ni sawa sawa na Oscar sasa hivi ukafundishe mpira Kongo, Tanzania unajua kabisa hapa nitamchukua Baka. Nikitaka namchukua fulani, sio unajua ile nani?
Namchukua Jobu,
Ndio.
Unajua kabisa sasa ndio yeye kwa sababu yeye ana uwezo wa kuwashawishi preference, anawajua wachezaji wa Kongo na wanamheshimu.
Mohamed Hussein. Na.
Unamwona Mayele nani Ibenge akimwona Mayele anafanyaga hivi. Yaani anamjua nje ndani ni mshikaji wake. Kwa hiyo hawa wachezaji wa Kongo sasa hivi pale inakuwa rahisi kwa sababu kuna baba yao. Alafu Azam wanaamini kabisa kwamba huyu anawajua wachezaji wazuri wa kule. Kwa hiyo hiyo ni advantage ambayo Azam wataipata sasa hivi. Unajua Kongo hawajashaini Azam. Yeah, sio klabu ambayo imepokea wachezaji wengi kutoka Kongo au wameshaini pale. No.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.